Asante kwa kuendelea kwa nasi, karibu sana. Hii ni Shajara na siku ya leo tarehe 27 ya mwezi wa pili ni siku ya kimataifa ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Mengi yanaangaziwa kuhusiana na siku hii ikiwa ni pamoja na umuhimu wa uwepo wa mashirika haya katika jamii na kwa kiasi kikubwa namna ambavyo yanashirikiana na serikali katika kutatua masuala mbalimbali katika jamii kwa ujumla. Na hapa tutazungumza zaidi kuhusiana na uratibu wa taasisi hizi zisizo za kiserikali hapa nchini, ikiwa yapo masuala mbalimbali pia ambayo yanafanyika ili kuweza kuratibu kwa ujumla. Na katika kuziangazia hili kwa kina, niko na Musa Hamis ambaye ni mkurugenzi msaidizi wa mashirika yasiyo ya kiserikali akiwa katika studio zetu za Dodoma. Habari za Dodoma, Musa, na karibu sana katika mjadala.
Nzuri sana.
Naam, asante.
Asante sana, nashukuru na nimefurahi kuwepo hapa.
Naam, asante pia kwa kuungana nasi asubuhi ya leo, tunashukuru sana. Pengine tuanze kwa kufahamu kuhusiana na mashirika haya yasiyo ya kiserikali ambayo mnayasimamia, ni idadi kiasi gani ambayo yapo mpaka hivi sasa?
Asante sana kwa swali zuri. Kimsingi kwa sasa idadi ya mashirika ambayo yamepata usajili wa kufanya shughuli zake ndani ya Tanzania bara yanafika idadi ya 8,500. Na mashirika haya baada ya kupata usajili huwa yanatakiwa kutekeleza malengo yake kwa mujibu walivyojisajili. Kwa maana kama yapo ambayo yanashughulika na masuala ya afua za afya, basi yatajikita kwenye maeneo hayo. Kwa yale ambayo yanashughulika na mazingira, yataenda kwenye eneo la mazingira. Na lengo ni kutandaa kwa wananchi wote ili waweze kunufaika nayo. Ni hilo tu.
Na utaratibu wa usajili katika wa mashirika haya uko vipi?
Swali zuri sana, nakushukuru. Utaratibu wa usajili, sisi kama Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Ofisi ya Msajili, kwa kutambua umuhimu wa uwepo wa mashirika haya, tumerahisisha sana taratibu zetu za usajili. Kwa sasa hivi tunao mfumo rasmi wa kidigitali ambao unawawezesha wananchi wenye nia ya kujisajili kuunda kikundi kuwa shirika lisilo la kiserikali kutimiza malengo hayo kwa utaratibu rahisi. Kwa hiyo kikubwa, wao wataingia kwenye mfumo wetu wa usajili online, watatakiwa kujaza zile data muhimu ambazo zinatakiwa. Baada ya hapo, sisi kama ofisi tunazipitia na baada ya kuridhika nazo tunatoa usajili huo. Ndiyo.
Na ni vitu gani vya muhimu ambavyo ama vigezo ambavyo hawa watu ambao wana nia ya kuanzisha taasisi hizi wanapaswa kuwa navyo?
Asante sana. Vigezo vikubwa ambavyo vinazingatiwa, haya mashirika kwanza yamegawanyika kwa aina mbili. Yapo ambayo yana hadhi ya kitaifa na mengine yana hadhi ya kimataifa. Kwa hiyo kwa yale ambayo yana hadhi ya kitaifa, tunaangalia wanachama wake wanapaswa kwanza wawe Watanzania wazawa. Kwa hiyo kama ni wazawa kwenye mfumo itabidi waweke namba zao za NIDA kuthibitisha uraia wao, lakini pia kuwatambua, kuwajua ni kina nani, wanaishi wapi na wasifu wao kidogo, na wamedhamiria kufanya nini. Ya hayo ni ya msingi kwa shirika ambalo la kitaifa. Kwa shirika la kimataifa, kwa tafsiri ya sheria yetu, shirika la kimataifa ni lile ambalo tayari lina usajili nje ya nchi. Kwa hiyo wanapokuja Tanzania wanakuja kufungua tawi. Kwa hiyo katika tawi hilo wanaruhusiwa kujumuisha raia wa Tanzania na pia raia wa kigeni.
Lakini kwa lile shirika mama lililoko nje, lile linakuwa linaongozwa na raia wa kigeni. Na kikubwa zaidi huwa tunaangalia kwenye eneo la malengo kwamba hawa wanachama lazima wamedhamiria kujipambanua kuisaidia jamii, na isiwe labda kwa ajili ya kutengeneza faida au kujinufaisha wao wenyewe. Ya, ni hilo tu.
Na mchakato huu wa kuanzisha taasisi hizi unaweza ukachukua muda gani?
Ya, asante kwa swali zuri. Sisi ofisi ya msajili tunaongozwa na taratibu na sheria. Sisi wenyewe pia tunayo mikataba ya huduma kwa mteja ambayo tumejikomiti kwamba tunaweza tukatoa usajili huu kwa kipindi kisichozidi siku 7. Lakini lazima nielezee hali halisi ambayo inaendelea. Wakati mwingine unakuta mteja mwenyewe anakuwa anashindwa labda kujibu yale maswali yetu tunamuuliza kwenye mtandao kwa haraka. Kwa hiyo hii tafsiri yake wakati mwingine wanaweza wakaona imechukua muda mrefu, lakini kumbe ni yeye tu hakuwa anarespondi kwa haraka. Ya, lakini kwa kuwa wizara yetu na ofisi ya msajili tunajua tuna takwa la kuwasaidia hawa wadau wetu, huwa tuna ofisi rasmi ambayo inashughulika na kutoa ufafanuzi, kuwaelimisha kwamba unapoingia kwenye mfumo ili uweze kukamilisha maombi yako kwa haraka, unapaswa ufanye 1, 2, 3 ili uweze kuokoa muda, upate usajili wako na uweze kushuka kwa wananchi kwa haraka, waweze kunufaika na uwepo wa shirika hilo. Ndio.
Na changamoto zaidi inaonekana iko wapi hasa katika kujibu hayo masuala madodoso ya mitandao?
Moja niliyojifunza, unakuta utayari wa mtu husika, labda yeye anaamini akija tu kile anachokiamini yeye ndo kiwe. Ehe, sasa hajui kwamba ni matakwa ya sheria, lakini wakati mwingine unakuta tu ule uharaka wa yeye kuingia kwenye system, kwa sababu haya maombi ya usajili yanavyotuma kwetu sisi huwa tuna respondi haraka sana kuambia tunaomba hapo urekebishe hivi au ufanye hivi. Sasa unakuta wahusika nao wanakuwa wazito kidogo kurudi kwenye system kwa ajili ya kurespondi yale mawili matatu. Sasa hii nayo ina impact ya moja kwa moja, kwa maana yeye anajisahau kwamba kumbe alikuwa ana takwa la kujibu yale kwa haraka. Mwisho wa siku yeye anakuja tu ku evaluate kazi yote kwamba pengine imechukua muda mrefu kuliko ule ambao sisi kama wizara tulikuwa tumejiwekea. Najua utaniuliza kwamba sasa suluhisho hilo ni nini? Ya kubwa huwa tunafanya forums na wadau wetu kupitia vikao kazi, tunakaa nao, tunawaelimisha namna ya kutumia mfumo wetu, na pia huwa tunapokea mawazo yao mazuri, na wenyewe ni wamekuwa mashahidi na wakitoa ushuhuda kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo tunavyozidi kuliboresha eneo letu la uratibu, hasa kwenye sehemu za usajili wa NGOs.
Vipi kuhusiana na ushirikiano wenu kama wizara pamoja na mashirika haya yasiyo ya kiserikali? Kuna namna yoyote ambayo mnashirikiana pale ambapo tayari hizi taasisi zimekwisha undwa?
Yeah, ni kweli. Asante sana. Kimsingi ushirikiano hichi ni kipaumbele chetu kama ofisi ya msajili. Kwanza huwa tuna utaratibu rasmi wa kukutana na mashirika. Labda tu kwa faida ya watazamaji, haya mashirika yana uongozi wao Wana umbrella yao ambayo hii ni Baraza la Mataifa Yasiyo ya Kiserikali nchini. Baraza hili ndio wawakilishi wa mashirika. Kwa hiyo wao huwa wanakusanya maoni ya wadau wao, halafu wanayawasilisha katika wizara. Kwa hiyo wizara tunakaa na baraza, tunayachakata na huwa tunafikia maazimio mazuri. Hilo ni kwa namna moja, lakini kwa namna ya pili, kama nilivyokuwa nimetangulia kusema hapo awali, huwa tuna utaratibu wa kuwa na forums na mashirika. Wenyewe wanaweza wakawa mashahidi kwamba miaka ya nyuma hivi vitu vilikuwa vipo. Forums hizi zinatusaidia, tunakaa nao kwa ajili ya kuwasikiliza na kupokea ushauri wao, na tunakubaliana nao kwa pamoja, serikali ikiwa upande mmoja na mashirika yenyewe yakiwa upande mwingine, kuhakikisha sekta yetu inakuwa na inaimarika na kuondoa vikwazo au vizuizi vyovyote vinaweza vikawafanya wao wasifanye kazi vizuri. Na sisi pia huwa tunawasisitiza kuzingatia sheria, taratibu zilizopo. Ndio.
Vipi kwa upande wa
Naweza nikauelezea kwa tafsiri.
Naam. Naam. Nasema vipi kwa upande wa ufuatiliaji pale ambapo mashirika haya tayari yameshaanza kazi na yale malengo ambayo yalijiwekea, sababu za kuanzisha taasisi, kuna namna yote ambayo mnafuatilia ili kuangalia kama viwili hivi vinaendana na wanatimiza kile ambacho walikusudia?
Ya, nashukuru sana kwa swali hili. Ufuatiliaji kwetu sisi hili ni takwa la kisheria, kwamba ukiachilia kutekeleza majukumu yetu ya msingi kama vile usajili wa mashirika, pili utoaji wa vibali vya mashirika haya kuweza kushuka chini sasa kutekeleza miradi yao, lakini tako kubwa pia tunatakiwa tuhakikishe tunaenda kufuatilia kwamba kujiridhisha kile ambacho mashirika wamepokea, sasa sisi tunashuka chini kwenda kukikagua kama ndivyo kilivyofanyika. Kwa hiyo katika eneo hili huwa tunazingatia mashirika lazima yafanye shughuli zake kwa kuzingatia malengo yaliyosajiliwa nayo, lakini pia hayakiuki taratibu na sheria za nchi. Na wakati mwingine forums hizi za ufuatiliaji zinatuwezesha kuweza kuwaelimisha wadau wetu watambue kama kuna changamoto wanakutana nazo, wanatakiwa wakimbilie wapi kwa wakati huo. Kwa hiyo kama tunashuka kwenye ngazi za halmashauri au kwenye ngazi za mikoa, huwa baada ya sisi kufanya ufuatiliaji wetu, way forward ni lazima tukae nao na tuambie tumeona nini na tuwaongoze kama kutakuwa kuna mapungufu, na tunawapongeza pale walipofanya vizuri. Yeah, kwa hiyo hilo nitakuwa tunalitimiza.
Na vipi kuhusiana na kushirikiana hasa kwenye, awali uligusia, lakini hasa kwenye kutatua changamoto za kijamii, haya mnafanya pamoja ama mnaacha wao wafanye peke yao?
Asante sana kwa swali hili zuri. Ushirikishwaji upo. Kuna kitu tumekitambua, haya mashirika haya yanapokuwa yanaibua miradi, wakati mwingine yanaweza yakawa hayawashirikishi mamlaka zilizopo, kwa maana ya serikali za mitaa, kwa maana ya halmashauri na uongozi wa mikoa. Tukagundua ilikuwepo changamoto kwamba unakuta shirika linatekeleza mradi ambao pengine kwenye eneo husika si kipaumbele. Kwa hiyo unaweza kukuta mashirika mengi labda yanajishughulisha na miradi ya maji kwenye mkoa au wilaya ambayo pengine ilikuwa haina uhitaji kama wange Wangeenda maeneo mengine zaidi. Kwa hiyo moja ya vitu tunavyozingatia kwa sasa katika vitu tunazo kuwaelewesha kwamba watambue unapotaka kuibua mradi wowote ni vema ukawasiliana na mamlaka husika eneo husika, ili wenyewe wakuambie kweli hichi ndio kipaumbele kwetu kwa sasa. Hii itasaidia kuondoa mrundikano wa mashirika, kwamba unakuta shirika mawili au matatu au manne yote yanafanya afua moja labda ya maji au mazingira katika eneo moja, wakati kuna maeneo mengine yana uhitaji wa huduma hiyo na pengine hawajaipata. Kwa hiyo hii naweza nikasema kwa kifupi, ndo uratibu wenyewe, kwamba kwenye uratibu mzima kama wizara huwa tunahakikisha tunazishirikisha wizara za kisekta na pamoja na TAMISEMI kuyaregulate mashirika, kwamba sisi tunapotoa usajili, tunapoyashusha kwao kule kwenye wizara husika au kwenye halmashauri, tunawaambia sasa wakae pamoja, wapange kwa pamoja ili hii miradi hii iweze kuwa na tija zaidi. Yeah.
Asante sana kwa ufafanuzi huo. Na wakati pia tunamalizia, ni upi wito wenu wa wizara kwa taasisi hizi zisizo za kiserikali?
Yeah, wito wetu kwa wizara, sisi tunapenda kuwaambia hawa wadau wetu muhimu kwamba tuendelee kushirikiana katika kuendelea kutatua changamoto ambazo zinamkumba Mtanzania, lakini kikubwa nao wana wajibu wa kuhakikisha wanapotekeleza majukumu yao wazingatie sheria za nchi na kuepuka kufanya shughuli zingine ambazo zipo kinyume na malengo yao ya usajili.
Kuna wakati pia mliendesha zoezi la kuhakiki na kubadili vyeti vya zamani vya hizi taasisi. Mlifanikiwa kwa kiasi gani na vipi hili ni zoezi endelevu ama lilikuwa tu ni wakati mmoja?
Nashukuru kwa swali hilo zuri. Zoezi hili ni endelevu. Kimsingi tulikuwa tunatimiza takwa la kisheria. Mashirika haya yanapopata usajili wa kufanya shughuli zake nchini, yanapaswa yawe yanawasilisha taarifa za utekelezaji wa shughuli zao. Hilo ni moja, lakini la pili wanalotakwa pia la kulipa ada zao za mwaka. Hii inatupa fursa sisi kama wizara mama au ofisi ya msajili kutambua kwanza uwepo wao, pending sisi kuendelea na shughuli zetu za ufuatiliaji. Sasa changamoto ilikuwa inajitokeza, mashirika mengi yalikuwa hayatimizi takwa hili la kisheria. Hii ikawa inatupa wakati mgumu, ndiyo tukaamua kufanya lile zoezi la uhakiki. Ninayo furaha kukutaarifu kuwa zoezi hilo limekuwa la mafanikio. Katika orodha ambayo tulikuwa nayo kipindi cha nyuma, tulikuwa na mashirika ya idadi ya 12,000. Zoezi hili limetuwezesha kubaini kuwa mashirika yaliyo hai ni 8,000 na ambayo sasa hakuwa yametimiza takwa hilo la kisheria na ni mashirika mfu ni 4,000. Na kwa hiyo hatua za kisheria zilizochukuliwa, bodi yetu ya uratibu wa mashirika ya kiserikali ilifanya uamuzi wa kuyafutia usajili mashirika hayo, na huku tukiongeza nguvu ya kuendelea kushirikiana na mashirika yale ambayo yapo na kuyaelekeza hasa yajikite kwenye zile afua ambazo wamesajiliwa nazo. Ndio.
Naam, na mpaka sasa bado hayo ambayo yanaendelea bado yako hai, sio? Naam, Musa, bado unanipata? Naam.
Asante sana Musa, naona mawasiliano yamekata, lakini tunakushukuru sana na tunakutakia pia majukumu mema hapo Dodoma. Na ni mkurugenzi huyu msaidizi wa mashirika yasiyo ya kiserikali tukizungumza naye akiwa katika studio zetu za Dodoma, Musa Hamis. Tumejadili zaidi kuhusiana na uratibu wa taasisi hizi zisizo za kiserikali hapa nchini. Tunahitimisha hivi kwa sasa.